Nataka nikujue, nataka nikujue, nataka nikuone. Nataka nikuone kwenye maisha yangu, nataka nikuone kwenye familia yangu, nataka nikuone kwenye kazi zangu. Paza sauti yako na uombe right now. Makaraba saka yandele basika brata kabaya. Repalakataya kabradaka mandele basia. Rapakata yandele basika paria tasa mantekeba. Eskabrata yata kabarada. Ezakatala kataya gabarata ya katias. Repala kataya gabrakata gabalatea. Eskabrata yandele basaka yatalaba. Ezakatalia prada kataba. Erapa yandele basika pariada. Eskabrata yandele basia. Adonai, tunataka kukuona na uweza na nguvu zako. Tuna paya kata lagada. Ezakabrada kataba. Elakatalaba. Erakayagaba. Elakabrada kataya. Etakabakata. Erakataya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Paza amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaomba jioni ya leo maisha ya familia yangu, maisha ya familia yangu, maisha ya familia yangu, maisha yangu yakageuzwe leo, yakageuzwe leo. Ninaomba e Bwana, jioni ya leo maisha yangu yakapokee nuru mpya, yakapokee mwanzo mpya katika jina la Yesu. Paza sauti yako na uombe kwa dakika moja. Mwambie Bwana, maisha yangu jioni ya leo yakapokee mwanzo mpya, yakapokee nuru mpya, nikapokee neema ya kwenda viwango vipya kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu. Rakabayagada ezakatalagadagaba rapayakata elakatalagabada elebrakatalagatia eratayakabalagata ezakatatakalada ezakatariaba rapayadaba. Open your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. E Bwana, ukabadilishe maisha yangu. Rakadagaba elakabariada elakatayaba erapayakaba elakatadaba eratayada eratayada erapayada elakataya erababa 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 elakadagada erabayada eriadaba ezakata erapaya elakata. A new level, maisha mapya ya viwango vipya jioni ya leo. Eshakata eshakata shabarabakata rapakata yanarabasia karabashandele balaba shatalagadabayandarabadia eakabaradabayandele boshataba rakamandele masakaba rapakataba rapakataya ezakatalagadagaba erapayada barada elaparada bababa elakataria baraba elabarabadabayadadabadabada erapayada pariada ekatwakatatari elebrakatadagada erapayada pariada entakapaya rapakataba ekaparados. Katika jina la Yesu tumeomba, paza amen. Maisha yako hayatabaki kawaida mara baada ya ibada hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, jioni ya leo unapokea maisha ya viwango vipya katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo hautaondoka ukiwa na viwango vya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Mungu akubariki mahali ulipo. Unaweza ukaketi kwa dakika chache ambazo Mungu ametupa kujifunza jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Praise. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi wakati praise pia wanaenda kuketi. Mwambie jirani yako jioni ya leo Mungu ana neno kwa ajili yako. Mwambie jirani yako jioni ya leo Mungu ana neno kwa ajili yako. Mwambie tena maisha yako hayatabaki kawaida katika jina la Yesu. Mwambie maisha yako hayatabaki kawaida katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Moja kwa moja twende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 6. Tuanzie mistari ya juu tuone mstari wa 5. Hallelujah.
Tuanzie mstari wa 5. Maandiko yanasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sema katika ulimwengu wa roho. Yaani tumeokolewa kwa neema. Alright? Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Wiki iliyopita ya Jumapili nilizungumza kitu kimoja, nilisema sisi tumeokolewa katika Kristo Yesu. Na mara baada ya kuokolewa, maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye wapi? Katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kabla hujaokoka ulikuwa mfu katika ulimwengu wa roho. Ulikuwa umekufa katika ulimwengu wa roho. Amen. Maandiko yanaposema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, yanamaanisha tulikuwa wafu wapi? Katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanaendelea kutuonesha mara baada ya kuokoka tukaamshwa, tukawa hai katika ulimwengu wa roho. Tulipoamshwa na kuwa hai katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema tukaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kitu gani ambacho nataka nianze kwa kukiweka msingi hapa ni kwamba maisha yetu sisi sio maisha ya mwilini. Maisha yetu ni maisha ya kiroho. Maisha ya mtu yoyote, biashara zako ni za kiroho. Siku ya Jumapili nilikwambia hata kazi unayoifanya ni ya kiroho. Na ndio maana mwenzako anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda anatafuta dawa. Kwa nini anatafuta dawa? Kwa sababu biashara anayoifanya anaelewa wazi ya kwamba biashara ninayoifanya ni biashara ya kiroho, na kwa sababu biashara ninayoifanya ni biashara ya kiroho, anatafuta msaada wa kiroho ili kuweza kucontrol biashara zake. Sasa utakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Mkristo, kwa sababu hajui ya kwamba maisha yake ni maisha ya kiroho, anachukulia kila kitu anachokifanya kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini jioni ya leo nimekuja nikuoneshe ya kwamba maisha ambayo unaishi sio maisha ya mwilini. Ni kweli tunakula na kunywa kwa namna ya mwili, tunalala kwa namna ya mwili, ni kweli tunaoa na unaolewa kwa namna ya mwili, lakini maisha yako sio ya mwilini. Maisha yako originality yake, uasisi wake umetokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maisha yako sio maisha ya kawaida. Ni kweli umeolewa, ni kweli una mke, ni kweli una mume, lakini maisha yako sio maisha ya mwilini. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna wakati nikawa nafundisha hapa nikakwambia, nikakutolea mfano mmoja kwenye moja ya nchi za magharibi ya Afrika. Kuna mahali ambapo watu wanaenda kwa mganga, na pale kwa mganga ni karibu na mto. Kwa hiyo akienda pale, akienda kumfunga mtu, mtu anaweza kaenda kumfunga mume, akaenda kumfunga mke, au akafunga chochote anachotaka. Unapewa kufuli, unaenda pale kwenye eneo hilo, unafunga huyo mtu kwa kumtamka. Ukishamaliza kumfunga, unaichukua ile funguo ya lile kufuli, unaitupia kwenye mto. Kwa hiyo yule mtu afurukuti. Kwa nini afurukuti? Kwa sababu amefungwa na mganga katika ulimwengu wa mwili, lakini mambo hayapo sawa katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake nini? Maana yake mtu anaweza akawa anafanya biashara katika ulimwengu wa mwili, halafu biashara zake zisiwe zinaenda. Inawezekana akawa na ndoa, lakini ndoa yake isiwe inaenda. Kumbe kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mtu mmoja amemfunga. Hiyo ndio hatari. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Kumbe unafanya biashara, Biashara haipigi hatua. Kumbe kuna jamaa amezifunga hatua za biashara yako. Amekwambia biashara hii faida yake ikienda sana ni 50,000. Kwa hiyo unakutana na mtu anafanya biashara, anajistretch kwenye biashara, anajituma kwenye biashara, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, lakini hakuna matokeo. Kwa nini hakuna matokeo? Kwa sababu kuna mtu mmoja amemfunga kwenye ulimwengu wa roho. Anasema hautaendelea. Pamoja na bidii ya kuamka saa 11 asubuhi kwenda kwenye biashara, lakini hautatoboa. Pamoja na kwamba unaichochea ndoa yako iwe nzuri, lakini hautatoboa. So kuna watu wana strive, wanapambana katika mwili, lakini hakuna matokeo. Kwa nini hakuna matokeo? Kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa, amemfunga kwenye ulimwengu wa roho. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, Bwana akuketishe pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Biashara yako iketi pamoja na Bwana katika ulimwengu wa roho. Na isikilize, na ndio maana Yesu alipotuokoa hakutuacha pale pale. Yesu alipotuokoa, maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. So alipotuokoa hakutuacha mahali tu. Maandiko yanasema akatuhamisha. Haya. Kwa nini anatuhamisha? Anatuhamisha kwa sababu kuna mahali anataka tukae salama. Kwa hiyo Yesu anapokuokoa hakuokoi peke yako, anaiokoa na biashara yako. Sema amen kama unanielewa. Yesu anapokuokoa hakuokoi peke yako, anaiokoa na ndoa yako. Yesu anapokuokoa hakuokoi peke yako, anaokoa na watoto wako. Na ndio maana hautabaki kawaida, hautabaki peke yako. Yesu anakuokoa wewe na mali zako, wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako, wewe na jamaa zako, katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. So once Yesu akishakuokoa, biashara yako ina ukombozi. Yesu akishakuokoa, ndoa yako ina ukombozi. Ni kweli zamani zile nilikuwa nateseka kwenye ndoa, lakini this time around sitateseka tena. Zamani zile nilikuwa nateseka kwenye biashara, wakati huu sitateseka tena. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya kutoka kwenye eneo la biashara yako ije juu yako. Neema ya kufanikiwa kwenye biashara yako ije juu yako kwa jina la Yesu. Hautabaki kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Leo ninakuombea wewe na watoto wako, watoto wako wanatoka kwenye vifungo vya nguvu za giza katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Yesu anapokuokoa hakuokoi peke yako, anaokoa na kila kilicho mikononi mwako, anaokoa na kila kilicho mikononi mwako. Jioni ya leo tunapoendelea kujifunza, uwe na akili hii ndani yako ya kwamba Kristo anayabadilisha maisha yako. Sema amen. Sema amen. Kristo anabadilisha maisha yako, anabadilisha familia yako, kwa sababu unapookoka hautoki peke yako, vinatoka na vile ulivyo navyo. Maandiko yanasema Yesu alipotuokoa akatuhamisha, akatupeleka mahali. Maandiko yanasema akatuketisha pamoja naye. Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Haujaketi bado kwenye miungu ya baba zako. Nisikilize, ulipookoka ulishatoka kwenye miungu ya baba zako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kuna miungu ya ukoo, kuna miungu ya familia. Unasema kuna hii miungu inanitesa, kuna hii miungu imenikamata. Jioni ya leo nimekuletea habari mpya ya kwamba maisha yako hayako tena chini ya miliki ya miungu, hayako tena chini ya miliki ya mababu, hayako tena chini ya miliki ya mabibi zako ya nyumbani. Yesu amekutoa huko, amekuhamisha, amekuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haupo tena kwenye miliki ya giza katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen. Kuna mtu mmoja anasema haunajua nyumbani kwetu huaga wanaagua. Nisikilize, wanaagua wao, wewe hauko chini ya miliki yao. Wanatambika wao, wewe hauko chini ya miliki zao. Wakitaja jina lako, jina lako haliko kwenye listi zao katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Bwana amekuhamisha. Na jioni ya leo wewe na familia yako mnahama.
Nasema wewe na ukoo wako mnahama, wewe na watoto wako mnahama. Mahali popote ambapo shetani alikukamata, jioni ya leo unahama kwa jina la Yesu. Paza amen. Unahama na biashara yako katika jina la Yesu. Biashara yako inaketi pamoja na Kristo. Imagine biashara yako ikiwa inaketi pamoja na Kristo, wateja lazima waje. Sema amen. Sema amen. Biashara yako ikiwa inaketi pamoja na Kristo, maana yake wauzaji wanakuwa malaika. Hauhitaji kutangaza, malaika wako pale wanakusaidia kutangaza. Sema amen. Haleluya. Maandiko yanasema akatuhamisha. Unaweza ukaketi. Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nisikilize kitu kimoja, maisha yako ya kiroho yana umuhimu kuliko kitu chochote. Kuna mtu anaweza akafikiria kwamba unajua leo sina hela. Ni kweli inawezekana leo huna hela, lakini katika ulimwengu wa roho anakutambua kama bilionea. Kuna mtu ananielewa? Kuna mahali ulishahamishwa, ni vile hauna taarifa ya kutosha ya kwamba ulishahamishwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakutana na katoto kadogo ambako ni kachawi, kamefundishwa, kameshaambiwa uwezo kaliko nao. Kwa hiyo kanajua ya kwamba mimi na uwezo wa kupita kwenye ukuta. Alifundishwa lini? Alifundishwa kwenye ulimwengu wao wa giza. Ulimwengu wa roho kule alishafundishwa. So katoto ni kadogo, lakini kanajua kabisa ya kwamba mimi nina nguvu. Nilikuwa nahojiana na katoto kamoja, kakasema mimi mwalimu akinikasirisha tu, nikiinamisha kichwa changu, ghafla mwalimu tumbo linaanza kumuuma. Kwa nini linaanza kumuuma? Kwa sababu kale katoto ni katoto kweli, lakini katika ulimwengu wa roho nikaheshimiwa kwenye ulimwengu wa giza. Unanielewa ninachoongea? Nimekuja nikufundishe ya kwamba una mamlaka gani kwenye ulimwengu wa roho. Sometimes unafanya biashara na unajichukulia kawaida. Wewe una mamlaka kuliko wale wachawi wanaologa sokoni kwako. Unanielewa ninachoongea? Wewe una mamlaka kuliko wale ambao unashindana nao kibiashara. So haka katoto kanakuwa na mamlaka. Why? Kamejua, kalifundishwa toka kakiwa katoto, kanaambiwa unaweza ukapita ukutani. Haya, jaribu. Kanajaribu, kanapita. Kesho kanajaribu. Kwa hiyo kanajua haya ndio maisha. Ni Wakristo peke yao ambao waliambiwa maisha yao ya kiroho ni maisha ya kawaida. Na ndio maana tuna Wakristo powerless, tuna Wakristo wasio na uwezo, tuna Wakristo wasiojua nguvu walizonazo, kwa sababu hawajui kitu gani walichonacho katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maisha katika ulimwengu wa roho ni serious kuliko maisha tunayoishi. Maisha yanavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni serious kuliko tunavyoishi sisi. Unapoamka kuna wenzako wapo katika ulimwengu wa roho wako macho. Unapolala kuna wenzako wako macho rohoni. Na ndio maana kuna watu unalala saa 6 usiku, kuna mwenzako ndo huo muda anaamka, anaenda njia panda kuloga, anaenda njia panda kufanya ibada. Why? Anajua ya kwamba maisha sio maisha ya mwilini haya. Biashara sio biashara za mwilini. Unapoenda kulala, yeye ndo ule muda anaamka, analoga mtu, anapanda ugonjwa kwenye mwili wa mtu. Na ndio maana kuna mtu anasema nililala nikiwa na afya, lakini nimeamka tumbo langu haliko sawa. Kumbe kuna mjanja mmoja usiku hakulala. Alikuja usiku amebeba petro kwenye kikapu, amebeba magonjwa, anapanda, anatoka nyumba hii, anapanda magonjwa. Kama vile ambavyo wewe uliyeokoka unaweza ukaamka usiku ukapanda uhai kwenye maisha ya watu, ukaombea watu waponywe, ndivyo hivyo hivyo hata shetani anaamkaga usiku anapanda magugu katikati ya maisha ya watu. Wangapi wananielewa? Shetani anaweza akapanda magugu kwenye biashara yako. Biashara yako ilikuwa inakimbia, ghafla bam, biashara imekata. Why? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu mmoja amesimama, yuko very serious. Watoto wako walikuwa sawa, ghafla inafika wakati watoto mambo hayaendi. Why? Katika ulimwengu wa roho Don't know kama kuna mtu ananielewa. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo kama ukiwa na uwezo wa kucontrol ulimwengu wa roho, utakuwa na uwezo wa kucontrol biashara kwenye mwili. Ukiwa na uwezo wa kucontrol ulimwengu wako wa roho, utakuwa na uwezo wa kucontrol ndoa yako. Maana yake ndoa yako itaenda vizuri. Why? Kwa sababu una uwezo wa kuicontrol kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Ukishindwa kwenye ulimwengu wa roho, utashindwa mwilini. Ukishindwa kwenye ulimwengu wa roho, utashindwa mwilini. Na jioni ya leo nimekuja kukuombea katika jina la Yesu. Bwana akupe neema na nguvu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu aliye hai. Jehova akupe nguvu katika utu wako wa ndani katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye biashara ukitaka kushinda, uwe na nguvu kwenye utu wa ndani, kwa sababu unaoenda kushindana nao wamelala makaburini. Wewe umelala kwenye kitanda, wenzako wamelala wapi? Makaburini. So unashindana na mtu ambaye amelala pamoja na wafu.